Za hapa na pale kuna cha talent one na two kustrategize na kujua baada ya hapo tunaenda wapi.
Aha. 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 15 years kwenye game.
Yeah.
Amekuwepo kwenye industry kwa miaka 15. Mzee. Wewe ni msanii ambaye una represent Pwani. Wewe ni msanii ambaye unatokea Pwani. Na mziki wa Pwani tokea kitambo ni mziki ambao, ama wanamuziki wa Pwani wanafahamika kwamba ni wanamuziki ambao wanakuwa na ladha tofauti na maudhui labda na sauti ambayo inaongeza, inawakilisha mwambao.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Kwa muda wote ambao umekaa katika muziki wa Pwani, labda kitu gani kikubwa ambacho unaweza sema kwamba umelearn katika muziki wa Pwani compared to muziki wa sehemu yoyote ile ya Kenya?
Kwanza kabla patience, discipline na kuangalia vile game inaenda Kenya and international, kitu nimelearn ni moja: usichoke.
Aha. Aha. Usichoke.
Usichoke. Usichoke. Usichoke.
Usichoke na wala usitoke kwenye game. Unajua muziki una changamoto nyingi sana. Safari yako imekuwaje?
Kabisa, kabisa.
Unaweza kusema kwamba ni labda safari yangu kama Johnny Skani nimepitia yapi, nimepata yapi mpaka kufikia hapo ulipofika kama Johnny Skani?
Mazee, safari yangu imekuwa poa sana. Napenda ups, napenda downs. Yaani napenda nikiwa chini, nataka nione nitafeel vipi.
Aha.
Challenges zikikam, nafungua milango tu. Kuna dirisha pia naweza toroka, unajua. Yeah.
Kuna kipindi ambacho ulikuwa umekaa kimya.
Yep.
Kuna kipindi ambacho ulikuwa kimya sana katika industry.
Yes.
Kuna mtu ambaye labda sasa hivi anataka kufahamu labda kitu gani kilipelekea mpaka ukakuwa kimya kwa muda huo.
Kuna ndugu yangu mmoja, ndugu yangu wa karibu sana.
Aha.
Yaani salute pale popote alipo. Anaitwa Space.
Aha.
Huyu jamaa for years in the game, Amekuwa nikikutana naye ananiambia tu, "Buda, kuna siku God akicall unarudi tena.
Aha.
Haifai kurudi tu vile utarudi, usikuwe desperate ama nini." Akaniambia iko siku, yani akipiga kengele tu hivi, tunarudi tena na comeback itakuwa crazy, na wameona vile imekuwa ya.
Naam. Kiukweli. Aha. Very true.
Yeah.
Hata kwa wewe ambao unatazama nyumbani, najua kuna watu wengi ambao wanapitia changamoto za life. Kila mmoja ana ndoto. Kuna wakati mmoja unaweza ukapanda, wakati mwingine ukashuka. Unapokuwa chini, the only way you have is up when you're down.
Kabisa. Kabisa.
Johnny Skani ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwepo down, lakini sasa hivi ame come up kinyama. Na ndio maana yuko kwenye 10 over 10.
Kabisa.
Na najua kwamba leo umerudi tena na umerudi upya. Naamini ya kwamba katika uji wako mpya bila shaka umekuja na new management.
Kabisa. Yeah.
Umezungumza kuhusiana na Space.
Yeah.
Space ana mchango gani katika muziki wako?
Okay, Space ana mchango mkubwa sana. Kuanzia production, is one of the DJs in Africa ambayo naweza sema kuna beat na kick inalia kwa kichwa yake kila akitembea.
Aha.
Hiyo ndo anaweza sema.
Aha.
Yaani step zake ni kama beat na kick. Unaona? Mimi nikija ni kuongeza ladha na snare tu, alafu mziki unakuwa.
Very true.
Yeah.
Very true.
Kabisa.
Very true. Muziki wetu wa Kenya ni muziki ambao kiukweli ni tofauti.
Kabisa.
Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kuna wasanii ambao wameweza kurepresent Kenya kiutofauti. Wewe kama Johnny Skani, uko na kitu gani tofauti ambacho unaleta katika industry na katika muziki wa Kenya?
Jamaa eh. Jamaa eh. Ah, hii sisemi, mtangojea. Utofauti ni moja ambayo nataka kuleta kwa mziki wa Kenya.
Aha.
Kumekuwa na monotonous kibao eh. Watu wamekuwa katika uaga tunasema, unajua ukikuwa pahali ambao umezoea kuwa hutaki kutoka nje, hiyo comfort zone yani inakuwa pale yani.
Unakuwa comfort zone. Aha. Aha.
Mimi nimekuwa ready nikasema this time lazima nitoke nje mpaka msanii wa nje international aweze kuitisha collab. Si tumuitishe, aitishe collab bro.
Talking about that, kuzungumza kuhusiana na muziki wa Kenya kuweza kupenya mpaka kuweza kufanya wasanii wengine waweze kutambua.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakisema kwamba kwa baadhi ya wasanii hatuna originality. Kuna watu ambao wamekuwa wakisema kwamba wasanii wa pwani labda wanaimba kama wa Tanzania. Ushakuta kitu kama hicho kinatokea. Kuna wakati mwingine unasikia kwamba oh, sijui wasanii, kuna baadhi ya wasanii wanaimba kama wa Nigeria. Unazungumziaje kuhusiana na hilo na kitu gani ambacho utafanya kuweza kubadilisha hiyo hali?
Ngoja nyamazishe watu wengi sana.
Aha.
Kama mtu anamkumbuka Dogiman, kama mtu anakumbuka Mr Blue,
Yeah.
hii style ambayo mnasikia inaitwa Bongo Flava ili originate kutoka Mombasa.
Aha. Ah.
Yeah.
Ilitoka Mombasa ikaingia Bongo Records, ikakuwa Bongo Flava kupitia mkono wa P-Funk Majani.
Aha. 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 Aha.
But watu wa sisi tulikuwa na Malkia Rukia ambaye aligeuza taarab ikakuwa hip hop taarab. Hiyo ndio ilikuwa the first Bongo Flava.
Ah, Malkia Rukia.
Yeah.
Kwa hiyo ambao ulikuwa ufahamu, at least umeweza kufahamu. Mziki wa Bongo Flava kwa mujibu wa Johnny Skani ni kwamba ulianzia Pwani ukapenya mpaka Tanzania kupitia kwa Malkia Rukia. Kuna watu ambao hawamfahamu, lakini watu kama kina MB Dogimani, wasanii ambao ni waasisi wa mziki wa Bongo Flava.
Kabisa.
Leo Johnny Skani amekuja hapa na kazi mpya. Are you ready? Mko tayari? Mko tayari kushuhudia kazi mpya na ujio mpya wa Johnny Skani? Alright, so ningependa labda uchukue nafasi kuweza kuizungumzia kazi yako mpya.
Okay, kabla sijazungumzia kazi, kuna my day one niggas, my day one support.
Aha.
Kuna Ring Ring pale.
Aha.
Ring Ring is one of the guys ambao pia amenipatia support sana kwa industry na tunaenda naye aste aste.
Aha.
Kuna nyinyi.
Aha.
Kuna nyinyi. And we never stop. Bana eh. And one of the biggest label alive ambayo inakuja saizi vibaya in Africa, MOB Entertainment, one of the baddest, one of the baddest. Na hiyo sifichi.
Ni noma.
Hiyo ni noma, hiyo ni noma.
Ni balaa.
Yaani wewe ngojea tukiangusha moja baada ya moja baada ya moja baada ya moja, alafu ndo kunakuwa vile kunakuwa.
Okay, so mabibi na mabwana, wewe mtu wangu ambao umetulia nyumbani kuweza kushuhudia kile ambacho tunakupatia leo, mtu wangu, ndio ile siku ambayo tunasema kwamba ni makubwa yanafanyika. Tutakuwa tunarudi baadaye. Usisahau kwamba tuko na wasanii kadhaa ndani ya nyumba, tuko na Diamond Platnumz. Mko tayari kumwona Diamond? Tuko na mtoto wa kike ambaye anajulikana kama Robina, lakini mbali na Robina, Johnny Skani yuko ndani, yuko tayari kupatia burudani.
Yeah, yo, yeah, yo.
Hii hapa ndo kazi yake mpya.
Okay. Safi sana watu wangu wa Mombasa, big up sana wherever you are. Mazee, salute sana. My daughters are watching right now. I love you so much. I love you, Natasha. I love you, Zoria. I love you.